Kutana basi na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Naam, huyo mgeni wetu huyo akiongozana na mumewe wanatoka akiwa wanapungia mkono viongozi mbalimbali na Watanzania ambao wao wamekuja hapa kumlaki Kamala Harris. Anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia Kamala Harris, karibu nyumbani. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, ya ukarimu ambayo inamkaribisha mgeni na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana. Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania. Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiweza kusalimiana naye basi hapo viongozi hao mbalimbali anasalimiana nao na kutambulishwa kwake kweli kweli. Na hii basi ni katika kuimarisha baina ya mataifa haya mawili ya Tanzania. TBC zaidi na kumuonyesha ya ngoma pamoja na hiki ni kipindi wa pengine miongoni mwa topic ambazo wataweza kujadili viongozi hawa wawili katika mazungumzo yao, bila shaka yatahusisha masuala zima ya demokrasia au ukuaji wa uchumi endelevu pamoja na jumuishi. Lakini si hayo tu, watazungumzia bila shaka watazungumzia masuala zima ya usalama wa chakula. Makamu wa rais tayari amekwisha ingia kwenye gari hilo, na mumewe wamekwisha ingia kwenye gari lao tayari kuondoka kwenda kupumzika usiku huu, tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuwa ni ya pilika pilika nyingi tu za hapa na pale, ili basi atakapohitimisha ziara yake ataondoka kuelekea kule nchini Zambia, ambapo napo kule atakutana na viongozi wa taifa hilo. Atakutana na rais wa nchini Zambia, atazungumza naye mawili matatu naye, halafu atafanya ziara pale ya siku mbili, na kisha baada ya hapo Machi 31 ataweza kurejea sasa kule nchini Marekani. Ama hakika tunapaswa kujivunia ujio wa makamu wa rais Kamala Harris hapa nchini Tanzania, kwa sababu si tu kudhihirisha dunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha demokrasia ambayo iliyokomaa zaidi, bali ni nchi ambayo inawaalika wageni na kuweza kuzungumza nao mawili matatu na kuwapa fursa zaidi za kuweza kuja kuwekeza hapa nchini. Msafara wa Kamala Harris ndio unaanza kuondoka taratibu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, ukiwa unaondoka sasa kwenda kupumzika, halafu kesho waanze kuanza sasa ile ratiba nyingine tena, ambapo ataalikwa sasa ama atalakiwa na mwenyeji wake kule Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Atakutana naye msafara huo ukiwa unaondoka taratibu katika uwanja huu wa ndege. Magari hayo bila shaka ililetwa na ndege zile mbili. Kuna ndege mbili zilikuja hapa, mtazamaji wa TBC, ziliingia majira ya saa 12 hivi. Ni ndege mbili kubwa kwelikweli. Bila shaka basi ndizo ambazo zilileta gari hizi za Marekani, kama hiyo ambayo inapita hapo hivi sasa, ama hizo hapo zinazopita hivi sasa ambazo zimembeba huyu makamu wa rais Kamala Harris ambaye sasa ni rasmi kwamba yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ziara yake ya mwaliko wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyompatia akiwa kule nchini Marekani wakati wa uzinduzi wa filamu ile ya Royal Tour. Msafara huo, mtazamaji wa TBC, nilikuwa nakwambia kwamba tunapaswa kujivunia kwa kiasi kikubwa sana ziara hii ya makamu wa rais. Ni kiongozi wa juu wa Marekani ama wa pili wa juu zaidi baada ya tu ya rais wa Marekani Joe Biden. Nafasi ya pili basi ni ya makamu wa rais ambaye ni Kamala Harris. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia sisi wa Tanzania kuweza kuwaalika hawa viongozi wa juu kabisa wa taifa hili tajiri hapa nchini, ambapo anafuata nyayo basi za viongozi wengine ambao waliweza kufika hapa wakiwa madarakani. Barack Obama aliweza kuja hapa pia, lakini si tu yeye, lakini George Bush ambaye pia ni alikuwa rais wa Marekani, naye pia aliweza kuja hapa nchini kwa ziara ya kikazi. Bendera hizo, mapambo hayo yanakisema kwamba karibu Tanzania, Mheshimiwa Kamala Devi Harris, jisikie upo nyumbani, ndio ambayo imetaradadi katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Naam, Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha ondoka tayari katika uwanja huu wa ndege. Sasa ni zamu ya mwenyeji wake aliyemlaki hapa uwanja huu wa ndege, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, naye basi aweze kuweza kuondoka kwenda kupumzika tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho, ambapo pia atakutana na Kamala, atakutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili basi waweze kuzungumza mawili matatu. Wa vijana wenyewe wa mjini wanasema wazungumze wayajenge, ndivyo ambavyo wanasema vijana wa mjini kwamba wakutane, wazungumze, wayajenge, na tunaamini kwamba watayajenga kwa manufaa ya Tanzania na Marekani. Makamu wa rais akipungia na kikundi cha ngoma cha JKT Mgulani cha jeshi hilo, JKT Mgulani, akiwapungia kweli kweli kwa kazi ambayo kwa kweli wameifanya kwa ustadi mkubwa sana. Walikuwa na shauku kubwa sana, tulikuwa tumekaa nao sehemu kabla makamu wa rais huyu Kamala Harris hajafika hapa ama hajawasili, wakawa wanaendelea kufanya mazoezi Ya nyimbo ambazo wanaziimba ya kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, na walikuwa wakiziimba kwa madaha kwelikweli. Wako baadhi ambao walikuwa wamefunga, na baada ya kufungulia tu nguvu zilirudi kwelikweli, kwa walikuwa wakiimba kwa furaha, nyuso zao ukiziona zina furaha kwelikweli, kwamba wanamkaribisha mgeni wa taifa kubwa kabisa la Marekani akija hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa kuweka historia kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Marekani mwanamke kuweza kufika hapa nchini. Si tu mwanamke, lakini ni makamu wa rais wa kwanza kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia. Msafara huo wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango nao unaondoka katika uwanja huu wa ndege wa Terminal 1 ukiwa umemaliza ile kazi ya kuweza kumlaki